Hapa Yesu ndiye Mwokozi, sadaka mlipa letu deni. Mwenyewe mwana wa Mwenyezi, na hapa ni yangu imani.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Kanisa wanasema mwana wa Mungu katika hali ya kibinadamu aliyofungamana nayo aliposhinda mauti kwa kifo chake na ufufuko wake, alimkomboa mwanadamu akamgeuza kuwa kiumbe kipya. Maana kwa kuwashirikisha Roho wake anawafanya ndugu zake waitwao kutoka katika mataifa yote kuwa mwili wake katika fumbo. Ndani ya mwili huo uhai wa Kristo hutiwa katika waamini ambao kwa njia ya sakramenti wanaunganishwa kwa jinsi ya siri na ya kweli na Kristo Yesu aliyeteswa na kutukuzwa. Maana kwa ubatizo tumefananishwa na Kristo, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Katika ibada hii takatifu, ushirikiano wetu na kifo cha Kristo Yesu na ufufuko wake huoneshwa kwa ishara na kutekelezwa. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, na kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tunaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa kushiriki kweli mwili wa Bwana katika kumega mkate wa Ekaristi, twainuliwa hadi tuufikie ushirikiano naye na kati yetu. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Hivyo sisi sote tumekuwa viungo vya mwili ule, na sisi tu viungo kila mmoja kwa mwenzake. Sakramenti ya ubatizo ni mlango wa imani na msingi wa maisha yote ya Kikristo. Hili ni lango la kuingilia uzima katika Roho, vitae spiritualis janua katika lugha ya Kilatini. Ni mlango unaomwezesha mwamini kuzipata sakramenti nyingine zote. Kwa njia ya ubatizo mwamini anafanywa huru toka dhambi na kuzaliwa upya kama mtoto wa Mungu. Anakuwa ni kiungo cha Kristo na kuingizwa katika kanisa na hivyo kufanywa washiriki katika utume wake. Kimsingi, ubatizo ni sakramenti ya kuzaliwa upya kwa maji katika neno. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco ametoa dibaji katika kitabu cha wasifu wa Don Enrico Pozzoli, misionari wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, ambaye alipokuwa nchini Argentina kunako mwaka 1936 alipombatiza Jorge Mario Bergoglio ambaye leo hii ni Baba Mtakatifu Francisco. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Don Enrico Pozzoli alikuwa ni kimbilio la wengi waliokuwa na mahitaji, lakini zaidi waliotafuta ushauri makini katika maisha. Aliwapatia watu ushauri wa kina kiasi cha kupendwa na kuthaminiwa na wengi. Don Enrico Pozzoli alikuwa ni chombo cha huruma na upendo wa Mungu kwa maskini na wadhambi, kwani alitumia muda mwingi kukaa katika kiti cha huruma ya Mungu, yaani sanduku la maungamo. Kwa hakika, anasema Baba Mtakatifu, Don Enrico Pozzoli alikuwa ni muungamishaji mkuu nchini Argentina. Baba Mtakatifu anasema baada ya kutafakari kuhusu maisha yake na kuamua kujiunga na Wayesuiti ili kumtumikia Mungu kama padre, kunako mwaka 1955 alimwendea baba yake kwa ushauri, lakini alimuhimiza amalize kwanza masomo ya chuo kikuu na baadaye angeweza kufanya maamuzi mazito na makini. Mwezi Agosti mwaka 1957 Baba Mtakatifu Francisco akaugua sana na kulazimika kulazwa kwa dharura, na kwa hakika maisha yake yalikuwa hatarini sana kutokana na ugonjwa uliokuwa umeshambulia mapafu yake. Don Enrico Pozzoli aliposhirikishwa uamuzi wa Baba Mtakatifu Francisco wa kutaka kujiunga na Wayesuiti, hakupinga wala kumshawishi kujiunga na wamisionari wa Don Bosco. Akakubaliwa na kujiunga na Wayesuiti mwezi Machi. Kutokana na afya yake iliyokuwa bado tete na katika hali ya mgogoro, Don Enrico Pozzoli alishauri kwamba apate mapumziko akiwa kwenye nyumba ya Wasalesiani wa Don Bosco, na akapatiwa nafasi ya kupumzika na kujiandaa kujiunga na Wayesuiti.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kitabu hiki kinachojulikana kama La Biografia del Maestro di Fede Don Enrico Pozzoli kimetungwa na Ferruccio Pallavera na kuchapishwa na kitengo cha uchapishaji cha Vatikani. Kitazinduliwa kwa muda uliopangwa sehemu mbalimbali za Italia na viongozi wakuu wa kanisa akiwemo Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, pamoja na Kardinali Leonardo Sandri, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Makanisa ya Mashariki, ambaye pia ni makamu wa dekano wa Baraza la Makardinali. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea dibaji iliyoandikwa na Baba Mtakatifu Francisco kwa Don Enrico Pozzoli, ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Siku ya ubatizo wangu nilimwambia Mungu, nitamfuata Yesu Kristo, ndiye uzima wangu. Dini ya kweli njema kuu, nitaishika hiyo tu milele siikani. Dini ya kweli njema kuu, nitaishika hiyo tu milele